Nashukuru kwa sababu samahani,
Mimi sitaki kushangiliwa.
uchaguzi
Sikiliza, nisikilize kaka, kaa chini kwanza. Kaa. Kama ni swala la Makete, shusheni mikono.
na samahani, tunaenda kwenye uchaguzi mheshimiwa.
Kama nisikilize. Kama ni swala
Please, tunaenda kwenye uchaguzi, tunaongozwa kwa katiba.
Sasa sikiliza, ukikataa barua nimeandika mimi, ina saini ya kwangu. Unayo ndio, barua ni ya kwangu. Na jana nimewaeleza waliyekuwepo jana, niwaeleza. Kwa sikuwaeleza jana. Niliwaeleza na nikawaambia, nisikiliza. Yaani nisikilizeni vizuri. Wala sikiliza. Kamati maalum ifanya uamuzi na barua niliyoandika ni mimi. Umeelewa? Niandika barua ni mimi.
Naitwa Asifiwe Ezekiel Mahenge. Mimi ndiye katibu wa Chadema wilaya ya Makete kwa uchaguzi ambao umekataliwa. Wilaya ya Makete ina kata 23. Kata zilizofanya uchaguzi ambao ndio unakataliwa leo hii ni kata 3. Maana yake kata 20 hazijafanya uchaguzi. Kwa hiyo rufaa ambayo imekataliwa ni mimi nasema ni halali. Na barua ambayo ni ya rufaa inasema hivi, wale waliochaguliwa kwa sababu wamekataliwa wangetengeneza kitu kinachoitwa task force. Hii task force inatakiwa iundwe wilaya nzima, kata zote 23. Sasa kwa nini leo hii tubaki kata zile zile 3? Hicho ndicho tunachokidai sisi. Na mimi mwenyewe leo hii ninapenda sana kwamba mimi nisipige kura pamoja na uongozi wangu, kwa sababu mimi ndio katibu, ndio uchaguzi unakuwa halali. Leo hii tunapohoji tunaomba tueleze, tunakataliwa. Sasa demokrasia iko wapi kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo? Demokrasia haipo. Haya, uchaguzi uliopita tuliufanya, aliyesimamia ni Gwamaka, alisimamia uchaguzi kwa nguvu kama hivi, ndio hivyo umekatwa rufaa. Leo hii tena bado tunatumiwa nguvu vile vile, tena na kiongozi mkubwa wa taifa. Kwati huyu anafuata katiba au nini?
Mawili tu ya kuchagua. Tunaendelea, hutaki, unatoka, unaandikia kamati maalum ya kamati kuu. Make uamuzi ni wa kamati maalum ya kamati kuu. Barua nimeandika mimi, huwezi kanifundisha barua niliyoandika mimi. Huwezi kanifundisha nayo kwamba hii barua maana yake ni hii. Maana ya barua ni ya kwangu niliyoandika, maneno ya barua ni ya kwangu. Na tumeeleza katiba kifungu kinachohusika. Kwa hiyo kama una katiba, tumia kifungu cha katiba kulalamika kwenye kamati maalum ya kamati kuu. Tunaendelea na uchaguzi kwa vidole vya Makete vishuke. Vidole vya Makete vya nini? Na sitaruhusu mtu aongee hilo swala. Una chaguo moja kidemokrasia. Andika malalamiko kwa kamati maalum ya kamati kuu kwamba uamuzi wenu mliofanya haufai.
Naitwa Patrick Kenneth Njurumi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Wanging'ombe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kikao hiki ni kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa mkoa. Tunataka mfumo wa katiba. Katiba ndio mguu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kuna uchaguzi ambao uliofanyika katika jimbo la Makete ambao tu kwamba haujakizi taratibu za kuingia kwenye uchaguzi katika hii. Tulikata rufaa kwa kupitia hii barua. Hii barua hii ambayo iliandikwa na naibu katibu mkuu Benson Kigaila, ndio msimamizi wa uchaguzi wa siku ya leo. Chama chetu hakina task force ya kuingia kwenye uchaguzi wa mkoa. Ninashangaa Mheshimiwa Kigaila. Mheshimiwa Kigaila anaijua katiba. Tumemwambia sisi kama wanachama, kama wadau na kama sisi ndio muhimili mkubwa wa kutafuta katiba mpya Tanzania, lakini leo tumeona kabisa viongozi wetu wanakuja na matokeo ya viongozi wa mikononi ili kwamba kuharibu katiba, na sisi tumesema hatutaweza kuendelea na ujinga huu kwa kiongozi mkubwa. Yeye anajitia aibu kweli, anatia aibu kwa kiongozi mkubwa kama huyu. Ni ajabu mkubwa sana. Kama mimi kiongozi mwenzake, mimi ni kiongozi mdogo sana, lakini ninajua katiba hii inatuongoza kwa sheria.
Kwanza lazima ieleweke, kanuni na sheria ama katiba yetu imesema hakuna task force inayoweza kikaimu zaidi ya miezi 6. Mtu akiwa ndani ya miezi 6 ana haki zote za kufanya kazi za kichama kwenye eneo lake. Ana haki ya kuhudumia wanachama, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kumwandikia mtu barua, ana haki ya kusimamisha, ana haki ya kumpokea mtu kama mwanachama mpya na kadhalika, ila asikaimu zaidi ya miezi 6. Sasa sisi hawa waliochaguliwa na obvious uongozi wao ukatenguliwa, bado wako ndani ya miezi 6 na wameambiwa kwamba mtaendelea kushika nyadhifa hizo mpaka mtakapofanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo wale watu sio kwamba sio halali. Hata ukichukua barua yenyewe imesema wanaokai